Jirani aliyemchoma mtoto moto adakwa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Juma Sifuo mwenye umri wa miaka 38, dereva bodaboda mkazi wa Lwambi jijini Mbeya kwa tuhuma za kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili mwanafunzi wa kiume wa darasa la pili la shule ya msingi Lwambi mkazi wa Lwambi kwa kumchoma na moto. Taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga inasema kwamba mnamo Novemba 5 mwaka 2024 maeneo ya Lwambi jijini Mbeya, Juma Sifuo mwenye umri wa miaka 38, dereva bodaboda mkazi wa Lwambi alimpatia fedha mtoto wa jirani yake akamnunulie mandazi dukani, lakini Mwanga alitumia pesa yote kwa matumizi yake binafsi. Mwanga baada ya kurudi na kuonekana hana pesa yoyote, ndipo mtuhumiwa Juma Sifuo alijichukulia sheria mkononi kwa kumwagia mafuta ya petroli kwenye shati lake alilovaa kisha kuwasha kwa kiberiti na kumsababishia majeruhi sehemu mbalimbali za mwili wake. Mwanga wamelazwa katika hospitali teule ya Ifisi katika mji mdogo wa Mbalizi akiendelea kupatiwa matibabu. Jeshi la polisi linatoa rai kwa wazazi na walezi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi na badala yake watafute njia sahihi ya kuwaadhibu watoto pindi wanapokosea. Jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kuwa halitavumilia wala kufumbia macho vitendo vya kikatili na unyanyasaji katika jamii. Litaendelea kuchukua hatua kali kwa watuhumiwa kwa mujibu wa sheria. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. HATIMAE jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Juma Sifuo mwenye umri wa miaka 38, dereva bodaboda mkazi wa Lwambe jijini Mbeya kwa tuhuma za kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili mwanafunzi wa kiume wa darasa la pili wa shule ya msingi Lwambe mkazi wa Lwambe kwa kumchoma na moto. TAMISEMI yatoa kauli mgombea asiyeridhika aweke pingamizi. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mohamed Mchengerwa amewataka wagombea wote ambao hawajalizishwa na uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa waweke pingamizi ndani ya siku mbili kuanzia jana Novemba 9 mwaka 2024 hadi Novemba 10 mwaka 2024. Akiongea jijini Dodoma, Mchengerwa alisema kanuni zinamtaka msimamizi msaidizi wa uchaguzi kufanya uteuzi wa wagombea kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili jioni. Baada ya uteuzi kukamilika, majina ya wagombea wenye sifa na wale ambao hawakukidhi vigezo vya kugombea yatabandikwa hadharani ili umma uweze kuyapata, wakiwemo wagombea wenyewe. Mgombea ambaye hakuridhika na uamuzi uliotolewa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi anaweza kuwasilisha pingamizi na kuomba msimamizi msaidizi wa uchaguzi kupitia upya uamuzi aliofanya ili amteue kuwa mgombea au atengue uteuzi anaopinga pingamizi. Pingamizi hili linaweza kuwasilishwa kwa maandishi ndani ya siku mbili tangu uamuzi au uteuzi ulipofanyika. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi atashughulikia pingamizi hilo na kutoa uamuzi ndani ya siku mbili tangu alipopokea pingamizi hilo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mohamed Mchengerwa amewataka wagombea wote ambao hawajalizishwa na uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa waweke pingamizi ndani ya siku mbili kuanzia jana Novemba 9 mwaka 2024 hadi Novemba 10 mwaka 2024. Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo CPA ya Amos Makalla ametoa msisitizo kwa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa TAMISEMI kutenda haki kwa vyama vyote vilivyosimamisha wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Amos Makalla ameendelea kusema kuwa katika uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka 2024 mwaka huu, wapo wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao wamewekewa pingamizi. Hivyo madai ya vyama vya upinzani kwamba wagombea wao pekee ndio waliowekewa pingamizi vinalenga kuwaadaa Watanzania. CPA Amos Makalla ameendelea kusema kuwa wakati akiongea na viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, Amos Makalla amesema Chama cha Mapinduzi CCM kipo tayari kushiriki uchaguzi huo na kitaibuka mshindi kwani kimejiandaa ipasavyo. Amos Makalla ameendelea kusema kuwa nafasi hii inawaomba TAMISEMI ambao ndio wasimamizi wa uchaguzi huu waitendee haki CCM na vyama vingine vyote vitendewe haki. Tunaamini uchaguzi utakuwa huru na haki na atakayeshinda atashinda kwa haki. Chama cha Mapinduzi CCM hatuhitaji upendeleo, hatuhitaji kubebwa. Tuko tayari kwani tulishajipanga, hatuhitaji mbeleko ya aina yoyote. Na TAMISEMI itende haki kwa vyama vyote vya siasa vilivyoweka wagombea, na sisi tupo tayari kushindana na tutashinda kwa haki.
Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa NEC Itikadi Uenezi Mafunzo Amos Makalla amesema kwa msisitizo kwa ofisi ya Rais za tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kutenda haki kwa vyama vyote vilivyosimamisha wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Rais wa Urusi Vladimir Putin ampongeza rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi uliofanyika Novemba 5 mwaka 2024, akimsifu kuwa ni mtu jasiri na kwamba alionyesha ukomavu alipotaka kuuawa kwa kutotoa kauli mbaya wala kuonyesha vitendo au nia ya kulipa kisasi. Tabia aliyoonyesha Donald Trump ni ya kijasiri na ilimpendeza kila mmoja. Akiongea katika hafla moja katika mji wa Sochi nchini Urusi, Vladimir Putin alisema madai ya Donald Trump kwamba anaweza kuisaidia kumaliza vita nchini Ukraine yanastahili kuzingatiwa, ambapo Rais Putin pia alisema yupo tayari kufanya kazi na Donald Trump. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye Rais wa Urusi Vladimir Putin amempongeza rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa kupata ushindi wake wa uchaguzi uliofanyika Novemba 5 mwaka 2024, akimsifu kuwa ni mtu jasiri na kwamba alionyesha ukomavu alipotaka kuuawa kwa kutotoa kauli mbaya wala kuonyesha vitendo au nia ya kulipa kisasi. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na ACT Wazalendo walaani wagombea wao kuinguliwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na chama cha ACT Wazalendo vimelaani kuinguliwa kwa wagombea wao pamoja na uchakachuaji mwingine unaoendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema taifa linaendelea kushuhudia kwa njia mbalimbali ubakaji mkubwa wa demokrasia kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Wasimamizi wanafanya uchafuzi, wamekiuka kwa kiwango kikubwa hata kanuni na miongozo mibovu iliyotengenezwa kwa makusudi na hivyo kuweka mazingira ya ushindani usio na haki. Madhara ya ubatili huu ni kuendelea kukosekana haki, uhuru wa demokrasia kweli katika ngazi ya chini zaidi ya kwanza katika utawala wa nchi, kinachomgusa kila mwananchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi CCM mmeshauriwa kwa kila njia, lakini hamjaonyesha chembe ya kujali haki za wananchi kwenye hili. Watanzania wote wanapaswa kutambua wajibu wao wa kukomesha uporaji wa haki katika uchaguzi huu. Hatimaye uko mikononi mwetu, kila mmoja katika eneo lake. Kwa namna ile ile mnavyokosa amani katika mchakato huu, wahusika wanachakachua wanapaswa nao kuishi kwa hofu na kukosa amani hadi pale watakaposimamia haki kwa wote. Wananchi wasilaumiwe pale wanapochukua hatua kudai haki zao za msingi kwenye hili. Kwa upande wake, kiongozi mstaafu ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema kwa miaka mitatu tangu Januari mwaka 2022 tumekuwa mtaani, vijijini kuimarisha chama chetu cha ACT Wazalendo. Tumehakikisha kuwa tumepata wanachama wengi wazuri ambao watagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hatutakubali kamwe nguvu yetu hii iharibiwe na wapuuzi wachache wanaengua wagombea wetu. Kila mahala tunapoweka wagombea tulihakikisha kuwa wamejaza fomu kwa ukamilifu kwa msaada wa wanasheria wa chama. TAMISEMI, tunataka uchaguzi huru wa haki. Rudisheni wagombea wetu, wananchi waamue viongozi wanaowataka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama cha ACT Wazalendo vimelaani kuenguliwa kwa wagombea wao pamoja na uchakachuaji mwingine unaoendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Donald Trump aanza kufanya uteuzi nchini Marekani. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amefanya uteuzi wa kwanza wa msaidizi wake wakati akijiandaa kuchukua madaraka rasmi mwezi Januari mwaka 2025 baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Novemba 5 mwaka 2024. Donald Trump amemteua meneja wake wa kampeni Susie Wiles kuwa mkuu wa utumishi wa Ikulu White House, mtendaji mkuu wa Ikulu, wadhifa wenye jukumu la kusimamia shughuli za kila siku za ofisi ya rais na watumishi wake, ambapo Susie anakuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo nchini Marekani. Susie atakuwa na jukumu pia la kuwaajiri wafanyakazi wa rais Na kuwaongoza watumishi kupitia ofisi ya rais na kusimamia shughuli zote za kila siku za wafanyakazi. Pia atakuwa mshauri wa Rais Donald Trump kuhusu masuala ya sera. Ataongoza kusimamia maendeleo ya sera nchini Marekani. Kwenye taarifa yake, Donald Trump amesema Suzy amemsaidia kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi uliomalizika na alikuwa na mchango mkubwa kwenye kampeni zake za mwaka 2016 na 2020. Donald Trump amemwelezea Suzy kuwa ni kiongozi madhubuti mwenye maarifa na ni mbunifu. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais mteule wa Marekani Donald Trump amefanya uteuzi wa kwanza wa msaidizi wake wakati akijiandaa kuchukua madaraka rasmi mwezi Januari mwaka 2025 baada ya kushinda uchaguzi uliofanyika Novemba 5 mwaka 2024. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika yahamia uwanja wa KMC. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika umetoa taarifa ikiwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuwa watautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu zilizosalia msimu mwaka 2024-2025. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika imesema itautumia pia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi za kombe la shirikisho na michezo mingine ya nyumbani ambayo kanuni itaruhusu kuutumia uwanja huo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika umetoa taarifa ikiwajulisha wanachama, mashabiki pamoja na umma kwa ujumla kuwa watautumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wao wa nyumbani kwa mechi zote za ligi kuu zilizosalia msimu wa mwaka 2024-2025.